Piga Bwana makofi mazuri. Makofi. Happy New Year. Happy New Year. 2024. Nikisema 2024 nasema mwaka wa ushindi. 2024. Nikirudia tena nasema mwaka wa kurejeshewa. 2024. Nikisema tena unasema ni mwaka wa kurejesha vilivyoibwa. 2024. Basi acha nianze tena. Revival. Revival. 2024. 2024. 2024. Alafu la mwisho ni mwaka wa kujengwa. Na mwisho ni mwaka wa nini? Wa kujengwa. Revival. Revival. 2024. 2024. 2024. 2024. Mwaka wa kujengwa. Piga Bwana makofi mazuri. Basi tuketi chini katika jina la Yesu. Tuketi chini katika jina la Yesu. Basi by the grace of God, I want to take shortest time possible because of time, so that we release you to go back in your homes. Nataka kuchukua nafasi hii pia on behalf of the ministry, on behalf of Revival Prophetic Living Ministry, I want to thank each one of you, especially our choirs. Our choirs, you have really challenged me. And indeed, you have challenged me. The leadership, you are keen. Something is taking place. Something is taking place. Nimeona hapa vipawa mbalimbali. Nimeona hapa vipawa mbalimbali. Na vipawa hivi is just to have a good day. Siku nzima tu ya kucelebrate our talents. Na tunatenga shilingi kama 50,000 kama ministry. Tunaweka tu kando 50,000. Wa kwanza wanapata 20,000 ama 30, wa pili 20, namna hiyo. Na wao wote wanapewa at least 5,000. Hiyo itakuwa vizuri, si ndivyo? Revival, mnaonaje? Mnaniunga mkono? Kwa sababu vipawa pia ni maendeleo. Chema, unapokuza vipawa pia ni maendeleo. Ni maendeleo kwa huduma. Ni upanuzi kwa huduma. So secretary, note that before December tunapanga tu kama ni mwezi wa 8 tunaita kwaya zote hapa. Tunakuwa na mabishano. Na tunaita independent. Wanaitwa nani? Adjudicators or whatever. Adjudicators. Yes, we call them, they sit. Tunakuwa na vikombe, tunakuwa na zawadi, tunakuwa na uniform kuwapatia vijana wetu na kwaya zetu motisha. Kwa hivyo executive, before December nataka mnitafutie shilingi 50,000. Sijui mnatoa wapi? I want you to look for me 50,000. August tunakuwa na competition ya kwaya za Revival Prophetic Living Ministries. Hiyo makofi kumbe hamtaki, nimekaza. Bwana asifiwe. Ama Emmanuel, unaonaje? By the way, nakushukuru kwa encouragement. God bless you. Na usipungukiwe. Amen. Usipungukiwe. Kwa sababu sasa wewe ungetusaidia hapo, mimi nilikuwa na wasiwasi.
Wacha vijana wangu watoke bila chochote. Nilikuwa na wasiwasi kubwa. But all choirs, kwaya zote, tulikuwa na mwandishi wa habari, tulikuwa na reporter akatupa taarifa, tulikuwa na shairi. Nitalipa hizo kwaya zote, sijui ni ngapi. Hebu niulizie hesabu ni ngapi zote, nataka nijue hesabu zake. Bwana asifiwe kanisa. This is 2024 and it's good to start with God, it is good to finish with God. Ni vizuri tuanze vile tulianza na Bwana usiku na pia tumalize na Bwana. Siku hii tumpee Mungu kama dhabihu, kwamba hatufanyi shughuli nyingine na Mungu hatatukumbuka. Amen. Chairman, I think you are there. Tarajia tu hiyo uko tunayo kwa kichwa. Tumekuwa na kwaya ngapi? Kwaya?
12, 8 Fridays, alafu church choir, then family choir.
Yes. So total 12, si ndio? Out of 12 kuna ile nilipeana. Kuna ile nilipeana ukitoa hiyo hesabu ilikuwa mtongama wapi? Sasa nabaki
Unapeana zote ama branches?
Zote 11. Kwa hivyo kwaya zote 11 mtaniona, hao viongozi watanitafutia kila kwaya shilingi 1,000 moja. So nataka 11,000. Kwa hivyo kila kwaya utapata shilingi ngapi? 1,000. Simnipigie kupia makofi. So make available those money after the meeting. Kila kwaya iende nyumbani ikiwa imefurahi. Kwa hivyo naingia straight katika neno la Mungu. Siku ya leo ni siku ambayo Bwana ametupa, Bwana ametubeba, Bwana ametuonekania, Bwana amekuwa mwaminifu sana kwa kutupa hii siku. Kwa kutupa hii siku. Nataka kunena neno linalosema when faith is needed. This is the time faith is needed. Faith, when faith is needed. Nitakuwa mfupi because of time, kwa sababu ya wakati, nina mambo mengi, lakini I just summarize so that I finish within 30 minutes. Mungu akiniruhusu nimalize within 30 minutes. Usiku Mungu alitupa neno kwamba tuwe creativity, tuumbe mambo. Na tulisoma kitabu cha Genesis usiku kwamba Mungu alisema na ikawa, akasema na ikawa, akasema na ikawa. Na maandiko yalituambia kwamba Mungu ndiye mkuu wa wajenzi. Our God is a building God. Na pia maandiko yakatuambia kwamba we are built on the foundation of apostles and prophets. And Jesus himself is the chief cornerstone. Hallelujah. The new year, you need the architecture of Jesus. You need God himself in your life. And the word continued by telling us that you should have a dream. You should have a purpose to live 2024. You cannot just live, but you must live with a purpose. Lazima uishi ukiwa na makusudi. Lazima uishi ukiwa na mpango. You must live with a plan. You cannot live with plans of others. Jeremiah 29:11, the word says, God has good plans for us. Kwamba Mungu ana mipango mizuri na kila mmoja wetu. Lakini Mungu anapokuwa na mipango mizuri, anangojea na wewe umpe mipango zako. Baada ya kumpa mipango zako, Nilisema kwamba uulize kujua mapenzi ya Mungu ni nini, so that you can align with his purpose, you can align with his plans, because you can have plans going east when he has plans going north. As a result, you will finish the year by complaining, by murmuring, by blaming so and so, when yourself, you are not attentive to listen from God. Can the church say amen? Kwa hivyo 2024 ni mwaka ambao ni mwaka wa hekima, ni mwaka wa wepesi, ni mwaka wa kupewa, ni mwaka wa neema, na ni mwaka kama kanisa tukiomba, kwa sababu anga ina wazee, ina 24 is the letter, 24 is the number of wisdom, is the number of knowledge, is the number of understanding. Because where elders are sitting, things cannot go wrong. Amen. Palipo na wazee hapaharibiki neno. Na katika Kutoka 14 tulisoma, was it Exodus 14? Ati wazee, Mungu akamwamrisha Musa awateue wazee 70 wamwabudu Mungu. Kwa hivyo also this year is a year everything must submit under our God. Ni mwaka ambao kila kiumbe lazima kimwabudu Mungu wetu, na haijalishi ni nini wamefanya maishani mwako. Everything will surrender to the seat of mercy, to the seat of authority. That is the seat of our God. Can the church say amen? So 2024, I encourage each one of us that have a plan, have a purpose, kuwa na mpango wa kujenga, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anajishughulisha na ujenzi. Na nikawapa mfano wa manabii kama Yeremia. Yeremia as a prophet alikuwa nabii wa kujenga. Nabii Ezekieli alikuwa nabii wa kujenga na alijenga uzima wakati alitabiria mifupa mikavu. Katika taifa letu tunaweza kuona kana kwamba uchumi wetu ni kama mifupa mikavu. But with the word of God, 2024, Mungu akamuuliza Ezekieli, je, mifupa hii inaweza kuishi? Ezekieli akasema, Bwana unajua. Kwa hivyo 2024, je, tunaweza kuishi? Bwana anajua, katika jina la Yesu. Unaweza kuwa na wasiwasi pale umeketi, haujui mtoto atasoma namna gani. Kile unafanya umwamini Mungu. Kile unafanya, develop imagination of success. Imagination. Imagination plus faith, you possess. Imagination plus faith, you do what? You possess. Umewahi kuona umekaa chini na akili inaanza kukuambia utapata simu? Mtu tupanguzia hapa. Wale ushers, clean for us this place. Ati umewahi kuona umekaa chini na unaanza kufikiria mambo, unaanza kufikiria kitu ambacho ni strange. Muda usioenda mrefu unaona hiyo kitu kinatokea. Wangapi wamewahi pita katika hali kama hiyo? Umekaa tu na unaanza kuwaza utapigiwa simu ama nini? Kitu kibaya kinaenda kutendeka. Hata unaambia mwenzako, na hizi kitu kibaya kinaweza kutendeka. Muda usiozidi mrefu unasikia kitu kinafanya nini? Kinatokea. That is the power of imagination. So develop imagination that 2024 you are able to build. You are able to take your children to school. You are able to develop your business. You are able to develop your career. You are able to develop your vision and go for it. Amen. So you must have a dream. Joseph has a dream. Alikuwa na ndoto. Una ndoto gani kwa ajili ya mwaka huu?
Tulipata mfano kwamba tuna hizi color ambazo ziko golden. Before you become a gold, you must be tested. Na huwezi kuwa tested na maji, unakuwa tested na moto. Kwa hivyo Wakenya ambao mlishinda 2023 na leo mko 24 na mmepita hiyo test ya 2023, 2024 you will make it in Jesus name. Kama mlishinda maisha magumu, mkashinda mambo ya ushuru, mkashinda kupanda kwa mafuta. Ona, kupanda kwa mafuta hakujazuia sisi kukuja na magari. Then inamaanisha mtashinda. Salamia jirani, mwambie utashinda kwa jina la Yesu. Ambia jirani utashinda kwa jina la Yesu. Just have hope in Christ Jesus. Amen. So, the new year, what you need is now faith. Unabii umetolewa, neno la Mungu limehubiriwa, tumepokea ujumbe wa unabii. Kile kinahitajika sasa ni wewe kuamini. Tupate neno la Mungu katika Warumi 4:10 hadi 22, Waibrania 6, Waibrania 11:6 hadi 12. Hadi 12. Romans 4. Romans 4:16 to 22. We have our father of faith called Ibrahim. Ibrahimu ama Abrahamu alikuwa na nini? Na imani kwa Mungu wake. Mungu hawezi kukupa uzima akose kuwa na mpango na wewe, akose kuwa na ajenda na wewe, akose kuwa na kusudi na wewe. Unaishi ni kwa kusudi lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, have faith in God and you will make it. Kama ulipita 2023, kama ulipita corona, masharti makali, kila siku tulikuwa tunaambiwa fellow Kenyans, fellow Kenyans, today the disease is so dangerous. And in fact, you can just stay at home. Just stay at home. Stay, what walikuwa nasema? 3 meters apart. Was it 3 meters or 1.5? 1.5. Na wewe ambia kuna mjamaa hapa alishinda hiyo masharti. Kuna mtu hapa alishinda hiyo masharti. Je, ni nini kile ambacho huwezi? Uliza jirani, kama ulishinda hiyo masharti yote, ni nini kile hauwezi tena? I want you to talk to your brother, talk to your neighbor. Ongelesha jirani yako, umwambie kama ulishinda masharti ya corona. Those were tough times. Tough times to the extent that hata ukienda hoteli na mke wako wanakutenganisha ati akae mbali. Wanakuambia, what do you know? Unajuaje kama yeye amebeba? Basi kama amebeba, it's my wife. Bado tunaenda kwa nyumba. Sasa utanitenga hapa, si kwa nyumba tunaenda pamoja. Bwana asifiwe. Tufanye mikono. Nyinyi ni washindi. Nawaambia nyinyi ni washindi. Nawatabiria kushinda. Nawatabiria kupanuka. Nawatabiria kuinuka. Nawatabiria uponyaji. Hakuna uchawi, hakuna uganga juu ya wanaomtegemea Mungu. Warumi. So this is now, we need now faith to accomplish our dreams. We need faith to accomplish our purpose. We need faith to continue with the journey. Unaonaje? Faith. Ni kwa imani unapeleka mtoto shule.
Ni kwa imani unamwekea matumaini fulani. Hakuna mtu ana mtoto na hana matumaini yoyote na mtoto. What is that? Faith. Mwanabiashara wa hoteli anapopika kuku asubuhi, anapika maandazi. Wakati mwingine ninaangalianga sana kama kuna watu wa imani na watu wanafanya hoteli. Hao ni watu wa imani sana, kwa sababu wanaandaa vyakula asubuhi na hawajafanya application yoyote ya watu kuja kukula. That is faith. Amen. Mama anapochukua ndizi yake nyumbani, anachukua ndizi na anasema nitakapouza nitanunulia mtoto vitabu. What is that? Faith. Na amebeba ndizi na hajaambia yoyote kununua, lakini amebudget vitabu. Amebudget nini? School fees. Lakini hajaambia mtu kwamba ningojee Mayanja ama Chebukube naleta ndizi yangu ununue. What is that, church? Faith. Imani si imani. Basi some tuone liko katika jina la Yesu. Nataka kumaliza haraka.
Maandiko katika kitabu cha Warumi mlango wa 4 mstari mdogo wa 16.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema,
Iwe njia kwa neema.
ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote.
Ehe. Sio wa Torati tu. Ehe. Aliye baba yetu sisi zote.
Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi.
Ibrahimu anapotabiriwa maneno haya alikuwa hana mtoto. Anapoambiwa na Mungu kwamba wewe ni baba wa mataifa, Ibrahimu hakukuwa na lolote, hakukuwa na mtoto hata mmoja, lakini aliamini. Na kwa kuamini kwake sisi sote tunabarikiwa kupitia kwa Ibrahimu. Anaitwa baba wa mataifa. Sara alikuwa tasa, lakini Sara anaitwa mama wa mataifa. The first lady of all, what do you call them? Is it creation or children or whatever? The first lady of all generation is called Sarah. And when he was told those words, it was like mockery. But she believed. I'm here to pray for you to receive the grace of believing what God has said in your life. Receive that grace. Pokea hiyo neema ya kuamini yale ambayo umeambiwa na uyapokee. When the word says, you say, I receive it in Jesus' name. I partake it in Jesus' name. I receive it by faith. Genesis ilisema maneno. Sitarudia kwa sababu ya masaa. Ndio?
Mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu, mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuweko
Yaani Mungu ayatajaye yale yasiyokuweko,
kana kwamba yamekuweko. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili
kutarajia yale yasiyoweza kutarajiwa. Unaona kuelewa? Yaani unatarajia kitu kisichotarajiwa. That's what faith. Hiyo ndio nini? Imani. Ati imani, nilikuwa na imani. Nikasema tujenge kanisa kama hii. Na wale tulikuwa nao wakati ile wakasema this is too big, punguza. Leo wanaweza kuona mahali imani yangu ilikuwa. Wamejaa, we need another one. Faith. Tell your neighbor, motivate, create your faith. Activate in your heart that yes, God is there. He's your provider. He's your shepherd. He's Your healer. Anaitwa Jehovah El Shaddai, all sufficient God, the mighty God. All sufficient God, the mighty God. Maanisha nini? Anakutana na mahitaji yako kabla haujayafikia. Mahitaji ya February, mahitaji ya March, mahitaji ya April, we serve Jehovah El Shaddai, all sufficient God, the mighty God. Can the church say amen? So shida kubwa kwa Mkristo ni kwamba hana kitu cha kumwelekeza mahali Mungu alipo. Anaishi kwa kupapasa papasa. Lakini wakati tutakubali Roho kutawala ndani mwetu, hautapapasa tena maishani, kwa sababu Roho atakuconnect straight to the purpose, straight to the plan of God. Praise God, church.
Ili apate kuwa baba wa mataifa mengi,
Ili apate kuwa baba mataifa mengi.
kama ilivyonena, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa,
Alifikiria juu ya mwili wake ambao ulikuwa umekwisha kufa, according to scientific expert. Miaka ambayo Abraham anatabiriwa kupata watoto ilikuwa expired kuproduce watu. Ndio sababu maandiko yanasema mwili ulikuwa umekufa. Omusakhulu kolio anono ebinalambolaga bilisi bali nakanyola omwaka bana nese kamani kawa bali malaika nabolela Sara bali Sara kakhola arie kakhwekhwenukha mama khale muchakhanga muriena khuchakha khukeche bachakhanga bariena nano banyala khuchakhawo chindakho chalwaye cha Sara bali kawulila mala kaka ali mala bandu benyatu khane ne balya ne babeya ati koo ati bali Sara kawulila malaika babolela nani Ibrahim bali Ibrahimu mwakani kama wakati huu tukirudi utakuwa na mtoto. Na Sara naye ali nje bali Sara kakhola kakhwekhwenukha bali khane bandu ne balya bekura ne babeya ne bulosi buno. Bwana asifiwe. Nakwambia kwamba haijalishi maono yako yamechelewa, Mungu akisema yatatendeka, yatatendeka katika jina la Yesu. Kwa Mungu hakuna maono yamechelewa. Kwa Mungu hakuna mpango umechelewa. Kwa Mungu hakuna baraka zimechelewa. Ni wakati wake ukifika. We say the time of God is always the best. The time of God is always the best. Tell your neighbor, your time is coming. That you will celebrate, that you will enjoy, that you will see God physically in your life. So trust him. Bwana asifiwe.
akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100,
Lola, ameshapata kuwa na miaka kama 100, kama inamaanisha hata ilikuwa 120. He was not sure.
na hali ya kufa ya tumbo lake Sara.
Sara enda yaniala. Lolako. Enda yakholerie yaniala. Mala bolwa icha khusasinani. Sibala syosi. Ali ya. Oino kalya ekhafu yase kang'ola bitambo. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hivyo maono yako hata kama haikutimia 2023, 2024, tarajia muujiza wako. Tarajia muujiza wako. Tarajia baraka zako. Tarajia kuinuliwa. Tarajia kubarikiwa. Tarajia kutafutwa. Haleluya.
Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani,
Alitiwa nguvu, baadaye akatiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu.
akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi.
Huku rudia hiyo statement, nataka mtu asikie statement. Rudia hiyo mstari.
Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Huku akijua kuwa balikakela umalekea kapa. Abantu bano bechirano bariye. Sali bano babereke. Na maneno haya je, wanaweza kuyanena bila kusikia kutoka kwa Mungu? Wacha niamini. Nami nakwambia leo, aminia Mungu na hayo ni maono ulionayo. Aminia Mungu maisha yako yajayo, kwamba hautaendelea kudharauliwa, hautaendelea kuchekwa. Miaka inakuja ambayo maisha yako itakuwa ushuhuda. Maisha yako italeta watu kwa Yesu. Soma Waebrania, soma Waebrania, because of time, soma Waebrania.
Maandiko katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 kuanzia mstari wa 6.
Ndio. Ndio.
Lakini pasipo imani haiwezekani kupendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko,
Yes. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Na lazima unapokuja kwa Mungu uamini kwamba yeye yuko. You can imagine as we worship right now, you cannot see God in front here. But in the spiritual realm, he's there. In the spiritual realm, there is angels. In the spiritual realm, there is Jesus. Kuna Yesu ambaye anaangalia mahitaji ya kila mmoja wenu, anashughulika, anaandika, anapokea mahitaji yetu. Wala ambao tuliandika hapa yameshapokewa na Mungu na yanakaguliwa. Yanakaguliwa. Wakati yanakaguliwa, Mungu anauliza, what is the best for this person? Kwa hivyo Mungu atakupa the best of what you wrote. What's not for the best for you, he puts it aside. Bwana asifiwe.
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Huwapa thawabu wale wamtafutao.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Ndio. Aliunda safina. Amen. Hata umemaliza. I want you to write this. Number one, you need to develop a mindset. You need to develop a mindset. That is wisdom. The ability to fulfill your dream. Lazima 2024, you must develop your mindset. Na mindset yako, akili yako ifikirie sawasawa na ifikirie mambo ya maana, mambo ya upuzi ujiepushe na. So you must develop your mindset. That's the ability to fulfill your dream. Number two, you need wisdom and understanding to understand the mind of God for this year. Remember, seasons change. God is able to change the seasons you are living in and turn it positive for you. Mungu ana uwezo wa kubadilisha majira ya fit agenda yako, Yafiti maono yako. Number 3, pursue the knowledge of God. Katika Proverbs 8, 1, the whole chapter. Proverbs 8, the whole chapter. It talks about wisdom calling on the street. Hekima inaita kwa barabara kubwa kwamba njoo. Soma tu mistari michache. About the wisdom. So the wisdom is calling. Kuna tahadhari mbalimbali. Kama vijana, kama wazee, kama watu wazima, lazima uombe Mungu akupe nini? Hekima, kwa sababu majira yamebadilika, na majira tuliyomo sasa ni majira ya uongo, majira watu wamejipenda, watu wamependa wakwao, ni majira ya kigeugeu. Kwa hivyo unahitaji hekima ya kutosha ya kuweza kukagua kile unachofanya na wale unaoshiriki nao. So it's a year of wisdom calling. Soma tuone kwa upesi na mtagawana.
Penye njia panda ndipo asimamapo.
Ndipo asimamapo hekima.
Karibu na malango, mahali pa kuingia mjini. Mahali pa kuyaingilia malango anapiga kelele.
Anapiga kelele.
Enyi watu nawaita ninyi.
Enyi watu nawaita ninyi.
Na sauti yangu ni kwa wanadamu.
Na sauti yangu ni kwa wanadamu.
Enyi wajinga fahamuni werevu.
Enyi wajinga. Unaona? Si mimi nakutusi. Ni maandiko. Enyi wajinga fahamuni werevu.
Nanyi wapumbavu
Nanyi wapumbavu. Unaona wajinga? Mtu mjinga ni mtu aina gani? Mtu mjinga ni mtu aina gani? Anaambiwa enda ulete shilingi 100,000 tutakutengenezea milioni 10. Huyo ndio mtu mjinga. Kulikuwa na wajinga kule Nairobi, ati wakaambiwa wanaenda kupata gold, kumbe wamewekewa nini kwa mabox? Ilikuwa nini? What was it? What nini? I'm so making news. I'm still news. Ati wameweka mabox wakisema ni gold, kumbe si gold, ilikuwa nini ndani? Ah, you people. In short, walikuwa wapumba. Enda chukua loan 500,000, tuta multiply upate milioni 100. Na si unipe elfu milioni 100 bila 500 yangu. Hauna hekima? Bwana asifiwe. Kukosa hekima ni kwenda kwa mganga. Mganga anakuambia ninakupa hii dawa uende ubarikiwe. Na yeye mwenyewe hata kiti hakuna, anakushitua ili usiangalie penye umekaa, anakushitua ili usiangalie ndani ya nyumba. Unapoingia anaongea sauti ya kutisha ili ukiingia usiangalie popote, but he is the manager of poverty in the village. Bwana asifiwe. Wangapi wanaenda kwa mganga? Ukifika tu kwa mlango na anabadilisha sauti. Unajua wakati unashtuka, he gets control of your mind. Na wakati ana get control of your mind, you have no time to reason. Even the children have kwashiorkor. Bale kama poni chindechisi. Mara kwa he kwa kamalesi umwana wa chabirika. He kwa kamalesi otachiriki. Muntu bisala twa kama ona kama sielo ke chimbuzi cha chinjanga bali wikhalekho. No mundu sana suti kebala kwisielo na alamba na hosi alambisia. Huyo mtu anakosa nini? Hekima. Haya, wengine na hii karibu kila kibao cha mganga kiko nacho. Karibu kila kibao kiko na hiyo. Ati dawa ya mapenzi. Unaona? Dawa ya nini? Hiyo hakuna kibao cha mganga kitakosa dawa ya mapenzi. But can you go and look to his family kama ina mapenzi? Hata mama amtambui. Mama amtambui, hadi ona uchama kula kule mama ke halisala. Watu basilwala bali ye. Oyino bali alakula bali. No mwene maisha kama haya.
Bwana asifiwe. Hekima, mwaka mpya na kuombea neema ya kupata hekima, kuona vitu vile Mungu anavyoona, kutazama vile Mungu anapotazama, ili usipate conman ambao watakutia katika shimo la uharibifu. Bwana asifiwe. Na conman sasa ni wengi. Conman ni wengi. Ukikosa hekima utauziwa plot ambayo haiexist. Utauziwa gari ambalo haliexist. Na wakati unauza, wakati unampa pesa hivi pap, anatumia hiyo pesa kuchukua roho. Na watazungusha wewe mpaka uchoke. Na urayo. Bwana asifiwe. Hekima inasema nini?
Enyi wajinga,
Vijana, enyi wajinga vijana, fahamuni werevu, nanyi wapumbavu,
fahamuni werevu, nanyi wapumbavu, mpate moyo wa kufahamu.
mpate moyo wa kufahamu.
Sikieni, maana nitasema yaliyo mazuri,
Sikieni, maana nitasema yaliyo mazuri,
na kufumbua midomo yangu kutakuwa maadili.
Kutakuwa maadili.
Maana kinywa changu kitasema kweli, na uovu ni chukizo kwa midomo yangu.
Uongo ni chukizo kwa kinywa changu.
Maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi. Yote humwelekea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa.
Hata umemaliza. You have just finished. During your free time, soma tu hicho kitabu chote. Ninakupa hicho kitabu unapotoka hapa, soma Methali mlango wa 8 chote. Soma kitabu cha Danieli 2:19 mpaka 23, kwamba tunaishi kwa majira ambayo yamebadilika. Mtu anapokuambia kitu, take time to examine what this person is telling you. Usiingie tu kwa deal mara moja, hapana. Take time. Chukua muda wa kutosha, kwa sababu ni siku ambazo majira watu wamebadilika. Wangapi wanaenda koti? Wangapi wanaenda koti? Mtu anakuruka tu mchana mchana na amekula pesa yako. Ati unasema nini? Ati nilikuuzia shamba. Unanijua mimi kweli? Nilikuuzia siku gani? Hapo ndio tumefika. Bwana asifiwe. Anakugonga mchana mchana tena square. Why? You lacked wisdom. Na tusome andiko nasema watu wangu wanaangamia kukosa nini? Maarifa. 2024, may God give you grace to receive wisdom, to interpret the times, to interpret the seasons in the name of Jesus Christ. So number 4, pursue the knowledge of God. Be courageous to what you want to do. Uwe na ujasiri kwa kile unachotaka kufanya. Be courageous to follow through your dream. Mungu akamwambia Yoshua katika Yoshua 1:3 mpaka 9 mpaka 7, akamwambia uwe na ujasiri, uwe na moyo wa ushujaa, kwa sababu we are living in the times of high competition of life. Ni mapishano ya kuishi, ni mapishano ya kujenga, ni mapishano ya biashara. Ukiwa lazy hauna chako 2024. Ambia jirani yako, work hard towards your dream. Fanyia kazi maono yako na ufanye kwa bidii, kwa sababu ukiwa lazy utapitwa na wakati. Hata kwa nyumba tu ukiwa lazy hautafaulu. Wazee, lazima uwe na maono ya familia yako. Mama, uwe na maono ya familia yako na uwe na ujasiri. Sio namalizia na kusema nini? Kwamba guard your heart more than anything else. Chunga moyo wako kuliko vyote uchungavyo.
Kwa sababu hapo ndio chemchemi ya uzima inatoka. Mwaka mpya, chunga kile kinaingia katika moyo wako. Chunga kile kinaingia katika akili zako. Usikubali kukaa na mtu hana ideas. Usikubali kuwaste time na rafiki akupeleki popote. Kaa na rafiki ambaye ana challenge maisha yako, ana challenge mawazo yako, ana challenge biashara yako, anakuambia we can go Dubai, we can go China. Hapana kaa na mtu anakuambia vile ataenda kutafuta mboga na ni fitina tu. Rafiki za mlio, wachana na yeye. Kwa hivyo namaliza na kusema ufanye nini? Kama una hekima, uombe kwa Mungu awapae wote kwa uaminifu. Kitabu ni ya Yakobo 1:5-8. Mtajisomea hiyo. Mtajisomea hiyo. Don't be lazy, work without supervision. Waafrika tujifunze kufanya kazi bila supervision, mtu kukusimamia. Fanya hiyo kazi kwa haraka, fanya kwa uaminifu, toka enda fanya ingine, sio lazima usimamiwe kwa mgongo. Africans, they are lazy. Most of Africans are lazy. Bakara. Bakara bekwenja kimiyambi. Bakara bekhulima. Asana kukunda kukali lakini njale mulya. Mtu ana shamba eka 20 lakini anaenda na kwa korokoro, na mtu anaishi kwa town. Kwa town anatafuta unga kwa supermarket, pia anatafuta unga supermarket. Huyo mtu ni nini? Omukara. Mali iko kwa shamba, tulime mashamba yetu. Tufanye kazi zetu kwa bidii. Wazee wa revival, mnajua maono yangu na mnajua vile nilivyo. Bwana asifiwe sana. Unapata mzee saa 10 anakimbia mbio nyumbani, anaenda kuhesabu mayai. Kama ki olumono Yesu musiki. Atakuwa si. Na yaliko hembukuru sinakibone tawe. Embukuru. Na atima chindro ya sisema ana sema anaenda kuangalia kuku haijaingia kwa nyumba. Badala atafute mali aache kuku mama ashughulikie, anajua namba ya kuku zote. Hiyo ndio kazi yake. Anahesabu mayai, hiyo ndio kazi yake. Mwaka mpya mzee, kama uko hapa, uwe na idea ya kwenda mbali, ulete mali. Ndio sababu Mwafrika mlio akasema ninga esahatai. Balala balala mwana omwami hata saraka chakaenja ta kekasa kuchunga omukhaye. Ndio kazi yake. Ni kama sasa ya asubuhi na akili ya compound kabisa. Akitoka huko anaangalia ati hii tairi ni ya nani hii? Nani alikuja hapa? Akili pumbavu fupi. Bwana asifiwe. Mzee mwingine anapima unga ya kukula ugali. Akileta nyama yeye mwenyewe anakaa kwa meko. Siku ameleta nyama. Omwene siku yake kalema hii. Abolela mayai kwa sababu roiko, kwa sababu chumvi. Ndio sio ile mata. Na babu eleza kama vipa vipande. Wewe ni mzee wa aina gani? Wewe ni mzee wa aina gani? Unaweza time kwa meko pima chakula mke wako. That's very wrong. Kuna kazi ya mama, kuna kazi ya mzee. Mzee is to develop the vision for the family. Mzee is to have the agenda of the family. Kwamba 2024 tutanunua shamba. Hiyo ni akili ya mzee. 2024 tunapeleka watoto shule. Hiyo ni akili ya mzee. Akili ya mzee sio ya kuhesabu vipande vya nyama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo 2024 kama mtumishi wa Mungu natamka baraka kwa kila mmoja wenu. Mwaka huo mwaka wa mafanikio, Mwaka wa kufunguliwa, mwaka wa kujengwa, mwaka wa kupewa wepesi wa kufanya mambo. Mubarikiwe, Bwana awalinde, uso wake uwe juu yenu, juu ya watoto wenu, uwe juu ya biashara yenu, mufanikiwe na muwe na afya nzuri katika jina la Yesu. Simame. Watoto wetu wanapobarikiwa, watoto wetu wanapopata vyuo vikuu, tufurahi kama huduma, tuwaombee neema ya Mungu, tuwaombee ulinzi wa Mungu, kwa sababu ni daraja. Kesho mwingine atapitia hapo na atafaulu. Amen. Huyo mtoto lazima atasoma katika jina la Yesu, na si kusoma tu, atafaulu. Tuambie Bwana, tupate wimbo. Just develop your career, develop your mind, connect what you want to do. God is faithful. God has good plans for you. Usiogope kama ulishinda 2023, usiogope 2024. Kama ulishinda 2021, usiogope ya 2024, maana ya 2024 utashinda. Mama Doris. Wapi Doris? Mama Doris hapo wapi? Hapo wapi? Bwana asifiwe mama. Yesu afume mai. Akoliko kama malaika awele. So kupira msawele chinda hii. Hakuna mahali unaenda, bado utakula vyako. Katika jina la Yesu. Mpaka adui aone wivu. Amen. Wakapapara lakini ulio. Amevuka hajavuka. Amevuka hajavuka. Ambia jirani na wewe utashinda. Amen. Mama huyu wa Kakamega huyu. Wakati msichana alikuwa hapa na mama, alikuwa anatufanyisha hapa kazi. Alikuwa anafanya diko ni kazi akiwa hajaenda huko. Unaonaje msichana ndio huyu sasa hivi? Hapa anasoma. Unamaliza lini msichana wetu? This year July. Na hiyo mama usikose kuniletea transport. Hiyo ndio miujiza ya revival. Hata amerukwa na akili. Akili imeruka imeenda wapi? Leo amesoma na anaenda kufanya nini? Kugraduate. Ambia jirani, the devil is a liar. Hawezi maono yako. Hawezi maisha yako. Kama ulimwangusha 2023 na atarejea 2024 kuanguka maradufu. Can you open your mouth and tell God what you want? Fungua kinywa chako mwambie Bwana kitu katika jina la Yesu. Rahisi kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 haijawa Muwe na mwaka ambao kile unachotaka kwa Bwana na akutendee kwa uaminifu wake. May God bless you. May God keep you. May his eyes be upon you always, now and forevermore. Amen. Mungu awabariki sana. Amen.